Inabidi mimi kweli nikae pale kwa ule mama, na kulikuwa hamna mtoto yoyote, alikuwa yeye yuko peke yake tu ule mama. Mama kusema kweli alichukua ndoo akaelekea sehemu zenye kuchota maji kisimani, na maanisha. Alivyoenda kisimani mama, wakati alivyoenda kisimani mama, mimi nilikuwa nimekaa sasa natafakari safari itakuwa vipi, nimeshakuwa peke yangu sasa, siko na mtu tena. Je, nitafika huko ninapokwenda? Wakati huo natafakari, na waona watu watatu ambao ndo wale ambao walikuwa na mimi kwenye lile gari, na maanisha Jose na jamaa mmoja anaitwa Kijembe anatokea Buguruni Lozana, na Samueli anatokea Buguruni Lozana. Walikuwa watatu, ila wao niliwacha wanne, kwa hiyo wamemwacha mmoja ambaye anaitwa Shukuru. Mimi sasa wakati wanatokea naona mbona wako watatu, mwenzao yuko wapi? Au mwenzetu, mbona tu wao walikuwa wanne na mimi nilikuwa watano, hao wanatokea watatu na mimi kwa hiyo nitakuwa wanne vipi? Nikaanza kuwauliza, bwana kulikoni? Wakaniambia bwana dogo ameshindwa kutembea. Kama dogo ameshindwa kutembea, tumemwacha umbali wa kama kilomita 5 hivi nyuma. Mimi nilivyoangalia kweli dogo yeye ndo alikuwa mdogo zaidi katika kundi letu. Ukweli imani ilinijia pale. Nikasema haiwezekani. Nyinyi mmemwacha yule akiwa mzima lakini ameishiwa nguvu. Mimi narudi namfuata yule. Wakati huo mama bado hajarudi kwenye kutoka kuchota maji kule. Ikabidi mimi kweli nikarudi umbali wa kama kilomita 4 hivi. Nilivyorudi umbali wa kilomita 4, ukweli nilimkuta dogo amelala kwenye barabara. Yaani alivyolala kwenye barabara alikuwa anamaanisha anasubiria msaada. Lakini wakati huo huo mimi nakutana na dogo umbali wa kama mita 10 hivi, kuna gari ilikuwa inakuja. Ila sema ile gari ilikuwa mimi nipo kwenye kona, ina maana gari mimi hawajaniona watu wa kwenye gari. Mimi nikaingia polini kwanza. Nilipoingia polini nashuhudia, ina maana yule dogo atamsaidia au kitu gani kitakachoendelea. Gari.